Zoa is the way to go.
Kiukweli twende mbele na kurudi nyuma dia. Yale maisha ni magumu, yani kama mtu ambaye labda sijui unaona aibu, umebakwa, sijui umekuwaje, yani kuna vitu ambavyo yani unaona aibu. Hakuna kitu kigumu kama kitendo cha kupitia katika mtihani wa kubadilisha kitu. Jamani, ngozi yangu imenizalilisha. Nafika stendi umri wangu nikiangalia unaongozana na mtu, jarishi uko na mume, mimi mume wangu simpati. Unaongozana na mume wako, eti anaambiwa mume wako za saizi. Mimi naambiwa mama shikamoo, lakini ilikaa inaniumiza ile kitu. Mimi napenda sana uso wangu, yani naupenda sana. Nikawa nafikiria hivi haya maisha naishi mpaka lini? Unajua nimeumia, nimeteseka mpaka nikaa nawaambia ndani watoto wangu. Naambia jamani, mimi kitu kinaniumiza hichi. Na sali, mimi hamna kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza. Naenda, si unajua naenda kanisani labda na mazongo yangu yamenibana. Nafanyaje labda naenda kwenye maombi, nafanya uwezo. Mimi uso nimeshaufungia, nimefunga kwa ajili ya huu uso. Sio mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara tano, hata mara 10. Uso mimi nimefunga. Siku nikakaa na Mungu nikamwambia Mungu hapana, naomba leo ifike mwisho. Naomba nifunge kwa ajili ya hili. Inawezekana kuna tatizo litoke. Lakini kumbe namuomba Mwenyezi Mungu afu nachukua kile kile kiambata sumu na kipaka tena. Sasa Mungu huyo wa aina gani ambaye Mungu atakusikiliza? Kwa sababu ile ile sumu unakuja tena unaipaka. Nakaa tena namuomba Mungu, mbona nimeingia vipodozi vya Grace, nimemuomba Mungu. Kiukweli sisi ni timu Grace, umetuteka wa binti wangu, wa dada wangu, watoto wangu, mimi mwenyewe. Yani nyumbani kwetu ukiingia bafuni dawa za Grace, kwenye dressing table vipodozi vya Grace, wasichana wanazo hapo lotion zao zile za manjano. Yani ni umetuteka.
Zoa is the way to go.